Fulani, ukinialika shuleni mwako au sehemu unayotoka, nitakuja, nitasema na wanafunzi wako, nitawashajiisha, nitawapa motisha, na vile vile nafikiri nimetoa nambari yangu, ipo kwenye huo mwongozo. Kama hukupata mwongozo, naomba niseme moja kwa moja, 072530 8 maradufu 54. Wale wapenzi wa Ong'eng'e, 0725 30 8854. Kaka Bahati. Kaka Bahati ni mwandishi, ni mtahini, ni mshajiishaji, na YouTube channel, anaendeleza Kiswahili kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye TikTok, kila sehemu, na pia anatembelea shule mbalimbali kwa kufanya kusema na walimu na pia kusema na wanafunzi. Sawa sawa. Nimeshukuru sana, napenda sana mlivyo mkao wenu ulionekana kwamba ulikuwa mahiri na
Jadili visababishi mbalimbali vya migogoro. Jadili visababishi mbalimbali.
sababishi, yani jadili visababishi mbalimbali vya migogoro katika tamthilia. Kwa hivyo hapa sitaki tu mwanafunzi akalie migogoro. Hapa nitakuwa namfanya mwanafunzi ajifundishe mambo mawili: aelewe migogoro na aelewe chanzo cha migogoro. Sawa? Kwamba kuna watu mgogoro katika ndoa, lakini huu mgogoro katika ndoa umesababishwa na masuala ya fedha. Kuna mgogoro katika ndoa. Huu mgogoro katika ndoa kati ya kwa mfano Sara na Yona umesababishwa na ukosefu wa mtoto wa kiume. Kuna mgogoro kati ya wanakijiji na familia ya Yona. Huu mgogoro unasababishwa na kwamba wanakijiji wanataka Yona apate aoe mwanamke mwingine. Kuna mgogoro kati ya Yona na mwajiri wake. Huu mgogoro unasababishwa na ulevi ambao unamfanya Yona anakosa kwenda kazini na mwisho anapigwa kalamu. Kwa hivyo angalie migogoro mbalimbali na vyanzo vya hiyo migogoro. Mwalimu, swali linalofuata.
Orodhesha mambo 20 ya kupigiwa mfano.
Orodhesha mambo 20 ya kupigiwa mfano katika tamthilia hii. Sasa pale najaribu kumchenga mtahini. Nakumbuka mwaka 2015, 15 au 16, 15, nikiwa Nairobi nilikuwa nasimamia mtihani. I was an invigilator for KCSE. Sasa nilipokwenda katika chumba cha mtihani, ilikuwa shule ya upili, sitaki kuitaja kwa sababu za kisheria na kiusalama, kwa sababu nina rekodi makala haya, kwa hivyo wasije wakasema Kaka Bahati ulitaja mahali. Mwanafunzi mmoja, ilikuwa ni swali la insha, na mwanafunzi swali la lazima lilisema, wewe ni kiranja mkuu katika shule yako, ni siku ya wazazi na walimu shuleni, ni siku ya wazazi na walimu shuleni, andika hotuba kuhusu umuhimu wa ushauri nasaha. Andika hotuba kuhusu ushauri au umuhimu wa ushauri nasaha. Sasa kile kilichomfanya yule mwanafunzi akainua mkono kuniita ni neno ushauri nasaha. Alipoinua mkono nikaenda nikafikiria pengine ameangusha kalamu. Nikamuuliza, jamani, nikufae vipi? Akaniambia, Kaka Bahati, kusema kweli sijawahi kusikia neno ushauri nasaha. Na ukumbi ulikuwa mkubwa. Sasa wajua mimi maadili yangu hayaniruhusu. Nikajiuliza, nikimpa huyu mwanafunzi akaelewa maana ushauri nasaha, atafanya bora kuwapiku wanafunzi wenzake katika ukumbi, japo ameuliza. Na mimi pia nikainama nikamwambia, samahani kaka, nami pia sijawahi kusikia kuhusu ushauri nasaha. Pengine wewe ungekuwa mwalimu pale ungemwambia, lakini mimi niliona kwamba nitakuwa na wanyonga wale wanafunzi wenzake ambao wamo katika kile chumba na wao pia wamelemewa. Sasa nini ambacho najaribu kusema mwalimu? Katika ufundishaji, hata katika utungaji wa mitihani, baadhi yetu tunatunga direct questions kila mara. Eleza umuhimu sijui wa nafasi, eleza nafasi ya vijana, sifa za vijana na kadhalika. Tujaribu kutunga maswali yanayohitaji mwanafunzi kutafakari na kutumia akili katika kiwango cha KCSE. Sawa sawa. Ukizoesha mwanafunzi wako maswali ya moja kwa moja, akikutana na maswali yale ya kiwango cha juu atalemewa. Na Fungu umesoma kisha swali linasema kipera hiki kimeendelea kudidimia katika jamii yako. Kwa kutumia hoja zozote saba, eleza jinsi utakavyoishawishi jamii yako dhidi ya hali hii. Ingekuwa direct question, mwanafunzi angeulizwa nini? Eleza umuhimu wa kipera hiki. Wewe shuleni kila mara ni eleza umuhimu, eleza sifa, eleza nini, eleza maudhui ya. Jaribu kujibu maswali yako hapo wanafunzi washindwe, kisha utafsiri darasani. Mwambie swali hili kama lingetungwa direct lingetungwa hivi. Sawa? Unawasaidia kuwakuza kufikiria. Haya, mwalimu, swali linalofuata. Samahani? Yameisha eh? Sawa. Kwa sababu ya muda, kile ambacho nimejaribu kufanya mwalimu ni kujaribu kukupatia kwamba dondoo katika bembea ya maisha unapofundisha kuna baadhi ya maswali kama hayo utarajia yawe, na pia unapotunga maswali, tunga maswali ambayo si ya moja kwa moja, ambayo yatafanya mwanafunzi wako afikirie zaidi, na anaposhindwa msaidie katika kutafsiri. Sawa sawa. Na kwa kumalizia tu, tunapoangalia sasa sehemu ya mwisho, sehemu ya mwisho ya tamthilia hii inahusisha kile kikao cha wazee Haluka, Beni na nani? Yona. Wao wana gumzo na lile gumzo linaashiria tu maudhui ambayo tumeangazia, changamoto katika jamii. Na zile changamoto ambazo tumeziangazia, tumesema kwa mfano wanazungumzia kuhusu nafasi ya vijana, nafasi ya mwanamke na pia mabadiliko katika jamii. Kwa mfano ni Yona au Luka ambaye anasema kwamba wajukuu wake siku hizi hawajui hata kutofautisha kati ya mbuzi na nani, kati ya kondoo na mbuzi. Nini tunachojifundisha? Kwa hivyo mwandishi anajaribu kusema kwamba malezi ya siku hizi hasa ya watoto, watoto wamesahau mila, wazazi hawapitishi mila na tamaduni kwa watoto wao, wamewapeleka watoto mijini, hawarejeshi vijijini kutagusana na wazee na kujua mila zao. Kwa hivyo mila zimesahaulika, sio? Na pia anajaribu kuangazia mwishowe anaporejelea na kuzungumzia kuhusu namna wasichana hasa wale wa Yona walivyobadilisha maisha ya wazazi wao. Ni pale mwandishi kujaribu kusema tu kwamba mtoto msichana ana umuhimu namna alivyo mtoto mvulana. Kwa hivyo usawa wa kijinsia, kwamba anapokwenda skuli mtoto mvulana na mtoto msichana naye apelekwe skuli. Na pia masuala ya ajira. Masuala ya ajira yamejitokeza katika ukosefu wa ajira, na pia ajira imejitokeza katika tamthilia hii. Mnakumbuka pale nyumbani wahudumu au wafanyakazi wameajiriwa nyumbani kwa Yona na Sara ili wawasaidie kazi, sio? Lakini wakati ambapo Sara na Yona tamthilia inafikia mwisho wakiwa na binti yao Neema, wale wafanyakazi hawapo. Kwa nini? Yona anadai kwamba wengi wamepigwa kalamu na wengine hata kuacha kazi. Wale wamepigwa kalamu ni kutokana na wao kukosa kuwa waaminifu. Na anasema lazima angesimama pale watu wanapoajiriwa shambani vibarua, usiposimama pale wanakuibia, hata kile kidogo ulichokipata kinapungua, sio? Alafu pia changamoto za kazi, wazazi kama kina Neema wanasema kwamba majukumu ya kazi yamekuwa mengi, mishahara ni duni, lakini wanahitajika kufanya kazi nyingi mpaka hawana nafasi ya kuwalea watoto wao. Na mwisho kabisa tumezungumza kuhusu aina za wahusika. Swali hili halijawahi kutungwa katika KCSE, lakini nafikiria ni wakati wake wa kutungwa. Aina za wahusika. Kumbukeni kuna wahusika bapa, wahusika duara, wahusika nguli, wahusika wakuu, wahusika wasaidizi na mbalimbali, sio? Unapowafundisha wanafunzi wako waelezee aina za wahusika, halafu jaribuni kutambua aina za wahusika wa kurejelea hii tamthilia. Kwa mfano, Yona ni aina gani ya mhusika? Mwalimu achangie, mwalimu mmoja achangie. Yona ni aina gani ya mhusika? Naam. Mbona? Anasema Yona ni mhusika mkuu kwa sababu ameonekana mwanzo hadi mwisho. Amehusika katika kujenga maudhui. Kwa hivyo kile anachochangia mwalimu ni kwamba waambie wanafunzi wako kwamba mhusika mkuu ni yule ambaye mambo mengi atamrejelea na atapatikana angalau kila mahali. Kwenda asiwe kila sehemu, lakini sehemu kubwa ya ile kazi, sio? Yona pia anaweza akawa mhusika duara, sio? Mbona mhusika Alikuwa mtu mzuri, hanywi pombe. Katikati akawa yupo kwenye pombe, akaanza hata kumchapa mkewe. Mwishowe mchezo unapoisha, ana mbele ya mkewe anaahidi kwamba ameachana na pombe na anamhurumia, anasema hatowahi tena kumtesa kihisia na hata kumpiga. Kwa hivyo ni mhusika ambaye amebadilika badilika, sio? Kisha kuna mhusika nguli. Ni aina gani ya mhusika nguli? Aha, mwalimu. Naam. Changia tu ukiwa.
Namuona kama Neema mhusika nguli, kwa sababu mhusika nguli ni mhusika ambaye anatamaniwa na wasomaji.
Aha. Mhusika ambaye ana sifa chanya, amechorwa kwa sifa chanya na msimamo wake ni wa kujenga, hasa anaweza watu wengi wanaopenda mambo mazuri wanaweza kujinabisha naye kwamba wanataka kuwa kama yeye. Kisha kuna wale wahusika ambao habadiliki kutoka mwanzo mpaka mwisho, anaitwa nani? Mhusika bapa. Na hapa tunaweza tukapata mhusika bapa kama nani? Aha, Luka. Hata Sara. Sara yeye ameshikilia dada, wale watoto wake wanajaribu kumwambia, jamani mama, mila zimepitwa na wakati, unastahili kuziachilia mbali. Anasema hapana. Wanamwambia jamani, huyu Yona si mzuri, sijui hajafanya ni sio kumhusu Yona. Anamtetea Yona, anamwambia hapana, Yona mume wangu amefanya A, B na C. Kila mara amechukulia ule msimamo. Wanamwambia kumuhusu Bunju, wanamwambia Bunju sijui hajafanya A, hajafanya B, hajafanya C. Anasema hapana, tokea mwanzo mpaka mwisho ameshikilia ule msimamo. Kwa hivyo yule ni mhusika bapa. Kwa hivyo walimu, mnapochambua pia angalieni aina za wahusika na mwatambue hao wahusika na sifa zao. Halafu kuhusu wahusika, umuhimu wa mhusika. Sehemu hiyo walimu hawafundishi, wengi hawafundishi umuhimu wa mhusika. Mwanafunzi anapoulizwa umuhimu wa mhusika anastahili kujibu vipi? Mweleze mwanafunzi kwamba sifa za mhusika zitamsaidia kupata umuhimu wa mhusika. Kwa mfano, tukimrejelea katika mwongozo, nipeni mwongozo huu ambao nimeuandika, nipeni sifa za Neema. Sifa ya kwanza ya Neema. Neema ni karimu, nipe maelezo. Anawalipia wanuna wake elimu ya chuo kikuu. Huo ni ukarimu, sio? Sasa katika umuhimu, kwa kutumia hiyo hoja, eleza umuhimu wa Neema. Sifa ni karimu, maelezo anawalipia wanuna wake, na hapa hasa mnuna anayemlipia ni nani? Asna, elimu ya chuo kikuu. Sasa je, mwanafunzi atatumia vipi hiyo hoja kueleza umuhimu wa Neema? Kielelezo cha vijana wanaolipia wanuna wao elimu. Na mpangilio mwingine? Aha, dada amechangia maudhui ya uwajibikaji. Napenda hilo. Sasa hebu angalia swali hili, mwanafunzi anaweza kulijibu kwa kutumia neno kielelezo, ni kielelezo cha, au akasema kupitia kwake mwandishi amejenga maudhui ya, sawa. Naam, kwa hivyo waeleze wanafunzi kujua namna ya kujibu swali la umuhimu wa mhusika, kwamba watatumia hoja za sifa wazibadilishe na wazitumie katika umuhimu, lakini hawastahili kutumia moja kwa moja aseme eti kwamba Neema ni karimu, pale atakuwa anaeleza sifa, sio umuhimu. Sawa.
Rejelea tamthilia Bembea.
Sikiliza hilo swali nilokupa. Ndoa na ustahimilivu ni kama chanda na pete. Thibitisha ukweli wa kauli hii kwa kurejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Sasa walimu, kile kingine ambacho husababisha wanafunzi wetu wakose kupata alama nzuri ni wao kushindwa kutafsiri maswali. Sawa sawa. Kwa hivyo tunapofundisha na kuchambua hivi vitabu, tuwasaidie wanafunzi kuwa na uwezo wa kuchambua na kutafsiri maswali. Mwanafunzi anayetafsiri swali vibaya, alama zake moja kwa moja anapotoka na zinakuwa ni sufuri. Sasa hapa, yani mwandishi ameamua, mimi kama nilivyotunga hilo swali nimeamua kumpatia yule mwanafunzi, ningempa nini? Ningemwambia tu nini? Eleza maudhui ya uvumilivu. Lakini nilijua nikimpa maudhui kama yale Nitakuwa nimempa kama pipi, atamumunya, hatakuwa na ugumu wa kufikiri. Na sasa nataka niweke mtego. Sasa mtego nitasema, jamani, uvumilivu katika ndoa, uvumilivu na ndoa ni kama uta na upate au ni kama chanda na pete. Pale nimemuuliza maudhui ya uvumilivu kwa kurejelea ndoa. Kwa hivyo maudhui mawili nimeweka pamoja, ndoa na uvumilivu. Na kwa hivyo mwanafunzi anastahili kuonyesha ni vipi uvumilivu ni kipengee muhimu katika ndoa. Naanze kwa kutoa mifano. Kwa mfano, Sara anavumilia kipigo cha Yona baada ya ulevi. Sawa sawa. Sara na Yona wanavumilia kusemwa na wanakijiji wanapokosa watoto, na mpaka mwishowe wanafanikiwa kupata watoto. Sara anavumilia maradhi yake anapokumbwa nayo, na mwishowe anakwenda hospitali. Pale tutakuwa tumetoka kwenye ndoa, kwa hivyo tunajikita katika ndoa. Bila shaka unapokuwa unamwelekeza mwanafunzi, hatua ya kwanza ni afanye nini? Atambue ndoa mbalimbali katika tamthilia. Baada ya kutambua ndoa mbalimbali katika tamthilia, aangalie sasa uvumilivu. Mweleze maana ya uvumilivu. Kuna mwanafunzi hajui uvumilivu ni nini. Mwambie uvumilivu ni wakati unapitia tendo gumu na hilo tendo bado hukati tamaa, bado umo ndani. Na hata mwalimu alikuwa ananiambia wakati mwingine jinasibishe au fanya yule mwanafunzi mpe kwa mfano tukio linaloambatana na maisha yake. Muulize, jamani, Kerubo, Mora, Kipngetich, Kamau, ni hali gani umewahi kuvumilia maishani? Atakutajia kuna wakati fulani mama aliaga dunia, au kuna wakati fulani sikuwa na nini na kadhalika. Naam, sasa je, ukirejelea katika huu mchezo unafikiria kuna wahusika wote wanaovumilia mambo? Ndio. Hebu wataje. Neema, Sara, nini? Tayari kwa kutaja Neema, Sara nini, hiyo inamsaidia kupata zile hoja 20 anazotaka, sababu hao wahusika ndio atakaowatumia katika upambanuzi wa hoja zake, sio? Akisha kutaja wahusika mbalimbali wamevumilia, unaweza hata ukamuuliza swali jingine la udadisi, hawa wahusika wamevumilia mara ngapi? Akakwambia Neema amevumilia mambo mengi, hayataje. Hivyo ndo zile hoja 20 zinapatikana. Kwa hivyo mpe mwanga wa yeye kujua namna ya kupata zile hoja. Wanafunzi wengi umemuuliza wataka hoja 20, anatolea hoja 10, hoja 5 pekee, sababu hana uwezo wa kufanya hivyo. Haya, mwalimu, swali linalofuata.
Fafanua mchango wa wazazi katika kuboresha maisha ya wanao kwa mujibu wa tamthilia.
Naam, swali hilo ningetaka kumuuliza yule mwanafunzi moja kwa moja, ningemuuliza vipi? Swali linasema, fafanua mchango wa wazazi katika kuboresha maisha ya wanao. Kama ningetaka moja kwa moja, ningemuuliza mwanafunzi, eleza maudhui ya uwajibikaji ukirejelea wazazi. Sababu huko wanakokufanya, hali ambayo wazazi wanafanya, wanawajibika tu wanapokuwa kwamba wanawafundisha shuleni ni uwajibikaji. Kwa hivyo pale lazima mwanafunzi yule atambue, ajue wazazi na atambue pia watoto wao. Kisha baada ya pale aonyeshe ni vipi hatua mzazi amefanya ili kuboresha maisha ya mtoto wake. Na hata unaweza kuanza kwa kuuliza swali la uzushi, mwambie wewe,